Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia Waislamu na starehe za dunia. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran sura Al-Fatir aya ya 5, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhan nasu inna wa'da Allahi haqq fala taghurannakum hayatud dunya wala yaghurannakum billahi al-ghurur. Enyi watu, hakika ahadi ya Allah ni ya kweli, basi yasikudanganyeni maisha ya dunia, wala yani mdanganyifu asikudanganyeni juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, leo hii kama Waislamu akili zetu zipo katika dunia kiasi ambapo yani tumefikia hata kuisahau akhira yetu kwa kutokuwa na maandalizi nayo. Mashindano, dada zangu katika imani, baina yetu imekuwa ni ya kujifakhirisha na dunia, na hata kufikia wakati hata ya kutenga yani muda wa kufanya ibada imekuwa ni mtihani au kikwazo kikubwa sana katika maisha yetu kwa sababu ya dunia. Kadhalika dada zangu katika iman, tumekuwa tayari yani kutafuta ufahari, ulaghai na maisha mazuri hata kwa njia za dhulma na hata kutoa nafsi za wasiokuwa na hatia, mradi tu tupate kuishi maisha ya starehe duniani. Dada zangu katika iman, hakika ya dunia ni shamba la kuchuma mema ya kheri. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya akhera, kwani aliyefanikiwa ni yule atakayefanikiwa yani kuvuna yani kupitia hii dunia na kufaidi mavuno yake akhera. Mwenye kufaulu, dada zangu katika iman, au kufanikiwa ni yule ambaye atavishughulisha yani viungo vyake katika kutekeleza yale aliyoamrishwa au aliyeamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kuilazimisha nafsi yake kufuata na kuzingatia sheria na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika akawa ni mwenye adabu katika kutii amri zake Allah subhanahu wa ta'ala na kuitikia wito wake pamoja na kuzihifadhi bila kujali mabadiliko ya hali na maisha kwa ujumla wake. Yani dada zangu katika iman, mwenye kufaulu katika dunia hii ni yule, dada zangu katika iman, atakayetenda matendo ambayo yani yatakuwa sababu ya yeye yani kufa hali ya kuwa amesalimika na adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala na hasira zake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Al-Imran aya ya 102, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kama ipasavyo kumcha, wala msife ila nanyi ni Waislam. Dada zangu katika iman, je, tumejiandaa na umauti kwa kutenda matendo mema au dunia imetushughulisha na tukaisahau kabisa akhira yetu? Dada zangu katika iman, tukumbuke kwamba ipo siku, dada zangu katika iman, ipo siku tutasimamishwa mbele ya mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, huku tukiulizwa juu ya yani dhulma tulizozifanya na yale yote tuliyoyafanya katika mgongo wa ardhi hii. Dada zangu katika iman, hakika mwenye akili miongoni mwetu katika hii dunia ni yule ambaye amejua thamani ya akhira yake kuliko dunia na starehe zake. Pili ni yule ambaye aliyekimbilia kufanya mema kabla mauti kumfika. Tatu ni yule aliyefanya haraka kukimbilia kufanya mema kabla hajafikwa na mambo ambayo yanaweza kumshughulisha akashindwa yani kufanya mema hayo kwa wakati ufaao, kama vile maradhi, umri wa uzeeni, sakratul maut na kadhalika. Kadhalika wa nne ni yule hakushughulishwa, mwenye akili ni yule ambaye hakushughulishwa na maisha ya kupita ambaye ni maisha ya dunia. Na tano ni yule ambaye hakushughulishwa na mali wala watoto wake katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, zifuatazo ni aya ambazo kwa mwenye akili, yani miongoni mwetu, bila shaka atakuwa na muda wa kufanya maandalizi ya akhira yake na kuona dunia si chochote tena kabla mauti hayajamfika, kwani wakati huo hakuna tena kitakacho yani tunufaisha tena. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Mu'minun, yani tupate kutafakari kabisa kwa yule mwenye akili miongoni mwetu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Mu'minun aya ya 99 hadi 100, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, mpaka yatakapomfika mmoja wao mauti husema, Mola wangu mlezi nirudishe ili nitende mema sasa badala ya yale niliyoyaacha. Wapi? Hii ni kauli aisemaye yeye tu, na nyuma yao kipo kizuizi mpaka siku watakapofufuliwa. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliogopa dunia kwa umma wake kwa sababu alijua kuwa itakuwa ni mtihani mzito kwao. Na imepokewa, dada zangu katika imani, kutoka kwa sahih mbili, yani sahih ya Imam al-Bukhari na sahih ya Imam Muslim, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, fa wallahi la al-faqr akhsha alaykum walakin akhsha an tubsitu alaykum ad-dunya kama busitat ala man qablakum fatanafasuha kama tanafasuha watahlikahum kama ahlaktahum. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wallahi mimi siogopi umaskini kwenyu, lakini naogopea kuwa dunia itasahilishwa kwenyu kama ilivyosahilishwa kwa waliokuwa kabla yenyu, na mtashindana kama walivyoshindana yani nayo, na itawaangamiza kama ilivyowaangamiza waliokuwa kabla yenyu. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam yani aliwatahadharisha wafuasi wake kadhalika kuhusu mtihani wa maisha ya dunia kuwa yataenezwa juu yao na yatawapelekea kuangamia kwao, yani kuharibika kwa dini yao na kusambaratika kwa umoja wao. Kutoka kwa Ka'b bin Ayyad amesema, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna likulli ummatin fitna, fitnat ummati almal, yani kila umma una mtihani na mtihani wa umma wangu ni mali. Kwa hiyo dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliutahadharisha yani vikali umma wake dhidi ya kudanganywa na dunia au yani kutegemea kwa hali na mali. Aliufahamisha yani umma wake kuwa dunia ni sehemu ya kuwapa mtihani na kuwatesa, na kwa ajili hiyo alikuwa akisema inna dunya yani hilwatun nadratun wa inna Allaha ta'ala yani mustakhlifakum fiha fantadhir kaifa ta'malun wattaqu dunya wattaqu nisa. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema dunia ni tamu na kijani kibichi, na Allah subhanahu wa ta'ala amekufanyeni makhalifa juu yake, yani viongozi juu ya dunia, yani ndani ya dunia, ili mfanye nini? Ili muone jinsi mnavyotenda. Basi tahadharini na dunia na tahadharini na wanawake. Pia kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhum amesema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yani alimshika bega, yani alinishika bega Alinishika bega yangu na kusema, kun fi dunya kaannaka ghariba au abiri sabil, yani kuwa katika dunia hii kama kwamba wewe ni mgeni au msafiri. Dada zangu katika imani, mwanadamu katika hii dunia ni mgeni wa kweli, kwa sababu yani nchi ya kweli ya kudumu ni pepo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yani wateremshia wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo mwanzo. Wazazi wake yani Amina binti Wahab na Abdullahi. Dada zangu katika imani. Kwa hivyo akasema pepo ni yani akasema nchi ya kweli ya kudumu ni pepo ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliwateremshia wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo mwanzo, na humo tutarejea Allah subhanahu wa ta'ala akipenda kwa fadhila zake. Dada zangu katika iman, kadhalika Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alikuwa akisema inna dunya qad arhalat, yani mudbiratan, wa inna al-akhirata qad arhalat muqbilatan, wa likulli minha banun fakunu min abnai al-akhirati wala takunu min abnai dunya fa inna al-yawm amal wala hisab wa ghadan hisab wala amal. Yani Ali bin Abi Talib kadhalika alikuwa akisema dunia imeondoka na akhira imefika, na kila mmoja ana watoto wake, basi kuweni miongoni mwa watoto wa akhira, wala msiwe miongoni mwa watoto wa dunia, kwani leo ni siku ya kutenda matendo mema au maovu, na kesho ni siku ya hisab, na hakuna tena kutenda matendo mema au maovu. Dada zangu katika imani, siku moja haya maisha ya dunia yataondoka na akhira itakuja. Yale waliokuwa yani yale yaliyokuwa yani tukiyaona kuwa mbali yatakaribia, na yale tunayoyaona kuwa yani yale tunayoona kwa wanaoondoka duniani, yani walio hai, yani wanaona kuwa ni kifo cha ghafla au kutoka kitandani hadi kaburini. Haya dada zangu katika iman ni mafunzo yanayoonekana na mafunzo yanayofuatia. Kwa hivyo dada zangu katika iman, kadhalika miongoni mwa dalili za mja aliyeupenda dunia ni kwamba mja hujishughulisha, jambo la kwanza, yani mja hujishughulisha sana na dunia kila mara, na dalili imekuja katika sahihi mbili ya Imam Bukhari na Imam Muslim kwa mamlaka ya Ibn Abbas radhiallahu anhu amesema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, lau mwanadamu angekuwa na mabonde mawili yaliyojaa mali, yani angetamani theluthi moja, na hakuna kitakachojaza tumbo la mwanadamu isipokuwa udongo, na Allah subhanahu wa ta'ala anapokea toba ya mwenye kutubia. Jambo la pili miongoni mwa dalili za mja yani aliyopenda sana dunia ni yule mmiliki wa dunia, yani mwenye kupenda dunia. Yani utapata mwenye kupenda dunia amejaa na wasiwasi katika maisha yake ya hapa duniani, yani hana amani. Allah subhanahu wa ta'ala ameyathibitisha haya ndani ya Quran sura At-Tauba aya ya 55. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, yani yasikufurahishe mali yao wala watoto wao. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuwaadhibu nayo hapa duniani na zitoke roho zao na hali wao ni makafiri. Pia imepokewa katika hadith kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kujishughulisha na dunia, Allah subhanahu wa ta'ala atauweka umaskini wake mbele ya macho yake na atatawanya mambo yake yote, yani mipango yake yote. Dada zangu katika iman, dalili ya tatu ya mja mwenye kuupenda dunia na kwamba mja yani kuwapenda watu ni kwamba mja kuwapenda watu wa dunia, kuwabembeleza, kuwafanyia wema, Kuwafanya marafiki na kutofanya nini? Kutokemea maovu yao. Hii ni dalili ya mja mwenye kupenda dunia, yaani anawapenda watu wa dunia, anawabembeleza na kuwafanyia wema na kuwafanya yani marafiki na kutokemea nini maovu yao. Dada zangu katika imani, Sufyan Ath-Thawri alithibitisha haya kwa kusema, najua mapenzi ya mtu kwa dunia kwa kuamkia watu wa dunia. Yani alimaanisha kwamba yule mja mpenda dunia, yani alikuwa akiwa heshimu yani watu wa dunia, na si kwa sababu yeyote isipokuwa kwa sababu walikuwa matajiri wenye mali au hadhi au ufahari. Kwa hivyo yule yeyote ambaye kwamba anawaheshimu ndugu zake Waislamu, si kuwaheshimu kwa ajili kuwa ni mandugu katika Uislamu, bali kwa ajili ya maslahi ya walionayo wale watu. Hiyo ni dalili kadhalika miongoni mwa dalili ya mtu mwenye kupenda nini? Dunia. Na dalili ya tatu ni kuwa mja mwenye kutaja taja dunia mara kwa mara. Yule mja ambaye kwamba katika tabia yake ni mwenye kutaja taja dunia mara kwa mara, kwa sababu yeyote anayependa kitu anakifanya, anakitaja yani mara kwa mara. Kwa hivyo yule mja mwenye kutaja dunia mara kwa mara, kwa sababu utapata ni mtu ambaye kwamba yani anaupenda dunia, ndio maana kila mara anautaja, kwa sababu kila kitu yani anayependa kitu anakitaja mara kwa mara. Kwa hivyo mwanadamu mwenye kupenda dunia kamwe haoni isipokuwa kuzungumzia pesa na njia za kuzikusanya na kuzipata, au kuzungumzia aina za chakula, mavazi, au kuzungumzia masoko na ununuzi. Dada zangu katika imani, kuhusiana na hilo, Abul Ayub al-Sakhtiyani amesema, sikuwahi kumsikia Ahmad bin Hanbal akitaja dunia. Hali ya wengi wetu yani inaelezwa na Auf bin Abdullahi pale aliposema, wale waliokuja kabla yenyu walikuwa wakiipa dunia hii kilichokuwa zaidi ya maisha yao ya baada ya kifo, na leo mnawapa maisha yenu ya akhira yaliyo zaidi ya dunia yenu. Pia Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu amesema, leo nyinyi mmejitolea zaidi kuswali na kuabudu kuliko maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wa mwisho miongoni mwenyu. Ikasemwa, kwa nini? Akasema huyu Abdullah bin Mas'ud akasema, walikuwa ni wanyonge zaidi katika dunia hii na wenye hamu zaidi ya maisha ya akhera kuliko nyinyi. Dada zangu katika imani. Kadhalika, miongoni mwa dalili za mja mwenye kupenda dunia ni yaliyopokewa na Sahal bin Saad radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, lau dunia ingelikuwa na thamani ya bawa la mbu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asingelimpa kafiri hata tone la maji kutoka nini duniani. Pia amesema sahaba Al-Mustawrid bin Shaddad kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, dunia kwa kulinganisha na akhira ni kama atiavo kidole mmoja wenyu baharini na aone yani anachorudisha katika kidole chake. Dada zangu katika iman, ama kadhalika sahaba yani Salama bin Dinar alikuwa akiita kutoka makazi ya dunia akisema, bidhaa ya akhera haiuzwi, basi jipatieni nyinyi katika wakati wake wa bure, kwani ikifika yani siku ya kuangamia kwake hamtapata mengi hamtapata mengi yake. Dada zangu katika imani, mwisho kabisa ni madhara ya kupenda dunia. Kuipenda dunia hii na kushikamana nayo kuna fisadi dini na nafsi, na ndio mzizi wa dhambi kwa sababu kadhaa. Kwa hiyo ni kwa sababu kadhaa zikiwemo, kwanza kabisa kuipenda dunia kunahitaji nini? Kuitukuza.
Hali haina maana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na moja ya dhambi kubwa ni kutukuza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaona ni madogo. Pili, katika madhara ya kuipenda dunia ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amelaani, ameichukia na kuichukia isipokuwa kwa yale yaliyomo ndani yake. Yeyote anayependa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amelaani na kuchukia, amejidhihirisha kwa laana na chuki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tatu, madhara ya kupenda dunia, tatu ni kuipenda dunia. Yani ni kuipenda dunia kunaleta matumaini ya muda mrefu ambayo yaweka pazia la kughafilika juu ya kughafilika, yani yaweka pazia juu ya kughafilika ya utambuzi wa mja na kumfanya asahau maisha ya akhera na kuyafanyia juhudi. Yani hazingatii mauti ambayo yanaweza kumpata akiwa amezama katika dhambi yake. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu akasema, mimi nakuhofieni mambo mawili tu, urefu wa jambo na kufuata matamanio, kwani urefu wa matumaini humfanya mtu asahau maisha ya akhera na kufuata matamanio na kufuata matamanio yani humzuilia mtu yani kutoka kwenye haki. Dada zangu katika imani, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba majaribu ya maisha ya dunia yamewekwa, yani yamewekewa mipaka kwa mambo matano ambayo ni mchezo, burudani, mapambo, sifa, pesa na watoto. Na haya yamedhihirishwa katika Quran Sura Al-Hadid aya ya 20 hadi 21. Dada zangu katika iman, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kukumbuka mauti na tuwe ni wenye kutekeleza amali yetu kwa ajili ya akhira yetu. Shukran jazila wa barakallahu fikum.